السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم تقبل صلاتنا وقيامنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Jana tulifikia kuhusu mila ya Ibrahim alayhi salam, tukafika katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema bu'ithtu bilhanafiyati samha, nimetumwa kwa mila ambayo ni mizuri, yani mila ya kupendukia katika khair, mila ya Uislamu. Kwa leo tutakuwa na kiunganishi cha maudhui hii, mada ambayo tumeipa kichwa Nabii Ibrahim si Myahudi si Mnasara. Nabii Ibrahim si Myahudi si Mnasara. Hii ndiyo maudhui yetu ya leo. Katika aya tulokuwa nayo jana, yani katika kifungu cha mwisho, tulikuwa katika neno la Mwenyezi Mungu lililokuwa linasema waqalu kunu hudan au nasara, na wakasema kuwaambia watu wao kuweni Wayahudi au kuweni Wanasara, wakidai dini ya Kiyahudi au dini ya Kinasara. Tahtadu, mutapata uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, Qul, sema wewe Muhammad, bal millata Ibrahima hanifa, bal mila ya Mtume Ibrahim ndiyo mila ya kupendukia katika usawa, ndiyo mila ya kupendukia katika haki. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim ni katika washirikina. Ndiyo katika kifungu hiki sasa, wama kana minal mushrikin, utakuta wanasema wanavyoni, wa fi nafi kaunihi minal mushrikin, yani ma kana minal mushrikin, na katika kukanusha kwake Mwenyezi Mungu ya kuwa Ibrahim hakuwa ni katika mushrikin. Ta'ridh, hapa kuna mdokezo wa kupinga bilyahud, kupingwa Mayahudi, kuonyeshwa wao walivyo na Ibrahim alayhi salam alivyo. Liqaulihim, kwa kuwa wao walisema Mayahudi Uzair ibn Allah, wao walisema Uzair ni mwana wa Mungu. Fahadhihi dalalatun ala annahum kanu min almushrikin, ni dalili iliyo wazi ya kuonyesha kuwa Mayahudi walikuwa katika washirikina. Lamma qalu Uzair ibn Allah, pindi waliposema Uzair ni mwana wa Mungu, ambapo Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala lam yattakhidh walada, hakujiwekea mtoto, hana mtoto. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume waambie, bali mila ya Ibrahim ndio mila ya Hanafia, wala hakuwa ni katika washirikina. Hao Wayahudi walikuwa katika washirikina kwa sababu waliwahi kusema kuwa Uzairi ni mwana wa Mungu. Na hawa Wanaswara biqaulihim, kwa kuwa wao walisema Almasihu ibnullah, nao wakasema Masihi Isa alayhi salam ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Wanaswara ni katika washirikina, Wayahudi ni katika washirikina. Kisha angalia aya nyingine, utaikuta inakuonyesha wazi wao kwa wao wanagongana. Mayahudi wanawagonga Wanaswara na Wanaswara wanawagonga Wayahudi, pindi aya inavyotueleza waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Wayahudi wakasema Wanaswara hawana chao, hawana jambo, na Wanaswara wakasema Wayahudi hawana jambo. Wahum yatluna alkitab, na wao wanasoma kitabu, wayajua yaliyomo ndani, lakini kwa kuwa wao wako katika upotofu, wakapotoka wakasema Wanaswara hawana kitu, na Wanaswara nao wako katika upotofu wakasema Wayahudi hawana kitu. Wote wanakisoma kitabu, kila mmoja kwa kosa lake, kwa sababu Wanasara wasema kweli kuwa Wayahudi hawana chao, kwa sababu wamesema kuwa Uzairi ni mwana wa Mungu, na Wayahudi wamesema kweli kuwa Wanaswara hawana chao, wamesema kuwa Wayahudi husema Uzairi ibnullah na hawa husema Masih ibnullah. Wahum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, wao ndio wasomi wa kitabu, lakini hivyo ndivyo walivyosema ambao hawana elimu, walisema mfano wao. Sasa hawapaswi Wayahudi waliosoma kitabu na Wanaswara waliosoma kitabu kuwa na kauli moja wakifanana na watu ambao hawakusoma kitabu. Haya maneno ilikuwa waseme watu ambao si wasomi, hawakupewa kitabu, lakini yote makundi mawili yamepewa kitabu, yote yakenda kinyume, kisha yote kila moja likawa linalaumu wenzake. Hakuna hata moja lililosema kwamba sisi wakosa kina fulani ndio walopata. Wote wasema kina fulani wakosa, na hawa wasema kina fulani wakosa. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawli. Nini? Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimefanana, zote za kufanya ushirikina, ndiyo zikawa sampuli hii. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu Ibrahimu kuwa makana minal mushrikin, Ni kuwa ay anna Ibrahima ma kana ala hadhihi almilla, hakuwa katika mila hii ya kusema kuwa Uzair ibn Allah, hakuwahi kusema, wala yalikuwa hayajaja ya kina Uzair, wala walikuwa wao hawa Banu Israili hawajaja. Atakuwaje katika mila yao? Kwa hivyo hakuwa katika mila yao kwa sababu kwanza walikuwa hawajaja. Pili, huyo anayedaiwa kuwa Uzair ibn Allah ilikuwa bado hajaja. Masihi ibn Allah anayeitwa hivyo pia alikuwa hajaja. Kwa hivyo moja kwa moja imebainika kuwa hawa hawakuwa katika mila ya Ibrahim, wala Ibrahim hakuwa katika mila yao. Mila ambayo antum alaiha, nyinyi munayo, minashirki billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kama mulivyochagua mtu mkasema ni mwana wa Mungu. Fakaifa taddauna, Mwenyezi Mungu awaambia, vipi nyinyi mutasimama kudai alaihi, juu yake Ibrahim, annahu kana yahudiyan, kuwa Ibrahim alikuwa ni Myahudi. Itawezekana vipi nyinyi mudai kuwa Ibrahim alikuwa katika mila ya Kiyahudi na pingamizi ndizo hizo zimesimama? Haingii akili. Au Nasrania, au kudai kwamba alikuwa katika unasara. Wataddauna annakum ala millatihi, na kudai kuwa nyinyi muko katika mila yake. Hamuko katika mila yake. Ndipo Nabii Allah Yusuf alayhi salam akawahi kusema, wattaba'tu millata abai Ibrahim, nikafuata, nimeamua kufuata mila ya mababu zangu, akiwa ni Ibrahim na Ismail. Aya inasema vipi ili umuone Ismaili huyu Yusuf yuko katika mila ya Ibrahim? Aya mbele inasema ma yanbaghi lana, ma kana lana an nushrika billah, haikuwa kwetu sisi tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Yani nahnu maashirul anbiya la yanbaghi lana an nushrika billah. Aya ndani ya suratu Yusuf inasema, Yusuf asema nikafuata mila ya mababu zangu, akiwa mwanzo ni nani? Ibrahim alayhi salam. Aya ikaendelea kuwa haipasi kwetu sisi mitume, Yusuf asema haipasi kwetu sisi mitume an nushrika billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kabisa. Lakini tu aya mwisho inamalizia walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui, na huja wakazungusha na wakapenduliwa akili wakafuata upotofu wakiamini kuwa huu ndio uongofu. Tukirudi katika kipande cha mwanzo wa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya tuliyoianza katika Suratul Mumtahina jana, iliposema ya kuwa laqad kana lakum kad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu, na wale ambao walikuwa naye. Mufassiruna wakatafsiri walokuwa naye ni wafuasi wake waumini. Waqila, na kukasema almuradu, kusudio al-anbiya, walokuwa naye ni manabii walokuweko katika zama zake, mithlu nabiyullah Lut alayhi salam, mfano wa mtume wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam alikuweko katika zama za Ibrahim. Alladhina kanu Asrihi, manabii waliokuwa katika zama zake, qariban minhu, waliokuwa karibu naye. Qala Ibn Atiya, mwanachuoni Ibn Atiya asema, waqila, na kumesemwa, hadha qaulun arja, yani Ibn Atiya asema hadha qaulun arja, hii ndiyo kauli yenye nguvu ya kuwa ni mitume waliokuwa na Nabii Allah Ibrahim. Kwa nini? Liannahu lam yarid, kwa sababu hakukupatikana wala haijaja katika tarikhi kuonyesha anna Ibrahima, ya kuwa Ibrahim kana lahu atba, alikuwa na wafuasi mu'minuna waliokuwa Waislamu, fi kifahi Namrud, katika kupambana na Namrud. Hakuwa na watetezi. Angalia visa vya Ibrahim vote, ukivichunguza utavipata Ibrahim ang'ang'ana peke yake katika watu kwenda katika sherehe za masanamu. Ibrahim alibakia peke yake, hakwenda, ndipo akapata fursa ya kwenda kuvunja masanamu. Katika kuamuliwa kuchomwa hakukupatikana mtetezi, Ibrahim kabakia peke yake, akatupiwa katika moto. Katika kupambana na Namrud, yule ambaye alidai kuwa yeye ni Mungu, Ibrahim hakuwa na sapota. Kwa ajili hiyo ndio wanavyuoni wakasema ya kuwa kusudio lake ni wale manabii waliokuwa katika zama zake. Ndio imekuja katika Bukhari, Ibrahim alayhi salam alipokuwa yuahama yuaelekea Sham kutoka sehemu alizokuwepo Namrud, aliwahi kumwambia Hawa, aliwahi kumwambia Sara, ma ala al-ardi, ma ala al-ardi, yani hakuna katika ardhi, man ya'budu Allah, anayemwabudu Mwenyezi Mungu, illa ana wa anta, isipokuwa mimi na wewe hapa. Yani area ile ambayo wako watoka kwa Namrud waelekea Sham, maneno aliyoyatoa Ibrahim kumwambia Sara ni kuwa katika ardhi hakuna hapa tulipo mimi na wewe, sio ardhi yote ulimwenguni, hapa tulipo mimi na wewe hakuna mwenye kumwabudu Mungu isipokuwa mimi na wewe tu katika hii ardhi hii tuliyopo. Kwa hivyo inabainika wazi kwamba wafuasi ilikuwa hakuna. Sasa ndio ukakuta yale waliokuwa wakiyadai Wayahudi kuwa Ibrahimu ni mtu wao, wao wanamfuata yeye na mila walionayo ndiyo mila ya Ibrahim. Asema Mwenyezi Mungu, ma kana Ibrahim, hakuwa Ibrahim Yahudiya, ni Myahudi, yani hakuwa katika dini ya Kiyahudi, wala hakuanzisha dini ya Kiyahudi, wala Nasraniya, wala hakuwa mwanzilishi wa dini ya Kinasara, wala kuwa yeye ni mfuasi wa Kinasara. Lakini alikuwa Ibrahim kana hanifan muslima, alikuwa ni mwenye kuelekea katika haki Muislamu. Wama kana minal mushrikin, hakuwa ni katika washirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Qur'ani ishatubainishia wazi, hakuna la kuonyesha kuwa Ibrahim dini yake ni moja na Wayahudi au dini yake ya Kiyahudi, hakuna, au dini yake ya Kinasara, hakuna. Qur'ani imepinga moja kwa moja.
Mwenyezi Mungu asema katika sura Al Imran aya ya 95, Qul, sema ewe Muhammad, sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Fattabi'u, basi nyinyi fuateni. Nani aambiwa? Mtume. Awaambie nani? Atuambie sisi. Na mtume atuambia nini? Fattabi'u, fuateni millata Ibrahim, mila ya Ibrahim, hanifan, ambaye ameelekea katika haki, akiikimbia batil. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa katika washirikina. Je, tunaposema kuwa sisi kielelezo chetu au tunaifaa kumfuata ni Ibrahim, huwa tuna makosa? Hatuna makosa, kwa sababu amri aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa fattabi'u, mfuateni millata Ibrahim, mila ya Ibrahim. Kaannahu, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ay millatal Islam, fuateni mila ya Kiislamu, allati, ambayo ana alaiha, mimi niko nayo. Yani Mungu amwambia Mtume, waambie watu wafuate mila ya Kiislamu ambayo mimi niko nayo. Kaannahu qala lahum, kana kwamba yeye amesema kuambia wao, idha tabayyana lakum sidqi, ikiwabainikia nyinyi waja ukweli wangu kuwa mimi Muhammad nasema kweli, ikiwa imewabainikia kuwa mimi Muhammad ni yasemayo ya kweli, wa sidqa ma ji'tu bihi, na iwabainikie yale nilokuja nayo, yani iwabainikie kuwa Qur'ani ni kweli, kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fadkhulu fi dini, basi ingieni katika dini yangu. Fa inna jumlata ma anzalahu Allah, hakika ujumla ya wote aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu alayya, juu yangu, ni ya Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislam, hakika yoyote atakayefuata usokuwa Uislamu, yeyote atakayetafuta dini isokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Qur'ani imesema wazi, yeyote mwenye kutafuta dini isokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa, na yeye kesho akhera atakuwa ni katika waliohasirika. Sasa ndiyo maana ya maneno ya Mtume kuambia, ikiwa nyinyi imewabainikia kuwa mimi ni mkweli, naam, utakuta iliwabainikia kabla hajapewa utume. Walikuwa wakimpa amana akiwaekea, hakuna hata siku moja amana iliyopotea iliyokuwa kwa Muhammad. Walikuwa wakizungumza naye hupata maneno ya ukweli. Ndipo pale katika tarehe ukapata wanasema ya kuwa ma jarrabna alayka kadhiba, hatujawahi sisi kupata urongo kwako wewe, hatujawahi kupata urongo. Sasa ndio hapa unapata haya maneno yanasema, kul sadaqa Allah, waambie Muhammad kuwa Mwenyezi Mungu amesema kweli, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni mila ya Ibrahim, mila yenye kupendukia katika haki na ukweli na yenye kukataa batil. Ikiwa imewabainikia, ingieni katika dini yangu, na yoyote ambaye atakwenda kinyume na dini yangu au ataikataa Kauli ya Mwenyezi Mungu ishamfunga huko mbele ya kuwa mwenye kutaka dini isokuwa wa Kiislamu hatokubaliwa, kesho yaumul qiyama atakuwa ni mwenye kuhasirika. Wakadhalika kauluhu, vile vile utakuta neno lake Mwenyezi Mungu. Angalia aya ambazo tunazieleza kutoka jana, nyingi zinazokuja zikimtaja Ibrahim, mwisho zasema wama kana minal mushrikin, hakuwa ni katika washirikina. Na kila kipande kinachosema wama kana minal mushrikin huwa kina ziada ya maana. Angalia kipande hiki kingine, wa qauluhu, na neno lake Mwenyezi Mungu aliposema kuwa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Kipande hiki kina maana yake, asema wakadhalika huna wa ma kana minal mushrikin fihi ta'rif, kuna uwazi wa kuonyesha kupinga biishraki lyahud, ya kuwa wao washirikina na Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni mpinzani wa ushirikina. Wa tasrih, na kutaja wazi biannahu sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam laysa bainahu wa bainahu, hakuna baina yake yeye na baina ya wao Wayahudi alaqatun diniya qat'an, hakuna mafungamano ya kidini kabisa. Ni dini ambayo tumeambiwa ahlul kitab wao wako karibu na Uislamu kwa sababu wao wameyasoma mengi ambayo yako katika Taurat, yako katika Injili na yako katika Qur'ani. Kwa hivyo wao wako karibu kwa sababu walioyasoma yana ukaribu sana ndani ya Qur'ani na ndani ya Taurat na ndani ya Injili. Lakini kule kudai Uyahudi kuwa ni dini ndiko kunamfanya Mtume Muhammad na Nabii Allah Ibrahim wa jamiu al-anbiya na mitume wote lifuqdani alaqatin diniyatin, kukosekana mafungamano ya kidini baina yao na mitume. Wal arab, na malengo hapa anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala dini Ibrahim, yuko katika dini ya Nabii Allah Ibrahim. Pengine mtu aweza kusema, je, ikiwa tusema Mtume Muhammad yuko katika dini ya Ibrahim, mbona kuna mambo ambayo yalikuwepo katika wakati wa Nabii Allah Ibrahim hayapo na yamefutwa katika wakati wa Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Naqulu hadha, tunalisema hili ni kuwa katika usuli yale mambo ya kimsingi ya dini ya Ibrahim ndiyo yaliyomo katika msingi wa Nabii Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio katika furuu. Hili tulijue sana. Liannahum yad'un fi al-usul, liannahum la yad'una illa ala at-tauhid, la yad'una illa ala at-tauhid, au li'annahu, au yeye Ibrahim alayhi salam la yad'u illa ala at-tauhid, illa ala at-tauhid, hakuwa analingania isipokuwa tauhid. Wal baraa, kingine alichokuwa analingania ni baraa, yani kuwa mbali na washirikina. Haya ndiyo yalikuwa makubwa kwa Nabii Allah Ibrahim, kulingania tauhid na kujiepusha na washirikina na shirki zao. Na ndipo hata ukaona sisi tunayo ndani ya Qur'an Mambo ambayo yako wazi kuonyesha kuwa sisi ni lazima tuwe mbali na washirikina. Taasiyan bi Ibrahim alayhi salam, kwa kumuiga na kumfuata Nabii Allah Ibrahim. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema tena mahala pengine, waman ahsanu dina, ni nani ambaye alikuwa na dini nzuri sana? Mimman aslam, kumshinda yule aliyeslimu, yani alojisalimisha kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajhahu, aliyesalimisha uso wake kuelekea kule atakako Mwenyezi Mungu, kuyatenda yale ayatakayo Mwenyezi Mungu, lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, na akafuata mila ya Ibrahim akiwa ni mwenye kupendukia katika haki na kuikimbia batil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mungu akamfanya Nabii Allah Ibrahim kuwa ndiye kipenzi chake. Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, huwa muhsinun yuridu, yeye ni mwema, yani waman ahsanu dina ay huwa muhsinun, yeye ni mwenye kutenda wema. Huwa yuridu, anakusudia kwa hapo, huwa muwahidu, yeye ni mwenye kumpekesha Mwenyezi Mungu. Yani aliposema waman ahsanu dina, ni nani mwenye dini nzuri? Yani hakuna mwenye dini nzuri kumshinda yule mimman aslama wajhahu lillah, yani aslama bitawhid fawahhada Allah subhanahu wa ta'ala, akampwekesha Mwenyezi Mungu, yani tawajjaha ila Allah, alielekea kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Muwahidan lillahi azza wa jalla, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, la yushriku bihi shay'an, hamshirikishi yeye na kitu chochote. Huyo ndiye mwenye dini nzuri zaidi, si mwingine. Mtu ukamuona amevaa alivyovaa, akajipamba alivyopamba, lakini ikiwa si muwahid, laysa lahu din hasan, hana dini nzuri, au ahsan dina, si mtu wa dini nzuri. Dini nzuri ni dini ya tauhid, dini aliyokuwa nayo Ibrahim, dini aliyokuwa nayo Yusuf, dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio hii Qur'ani inatuambia hakuna mwenye dini nzuri kuliko yule aliyejisalimisha kuelekea uso wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakataa shirki. Wa innama khassa alwajh, hakika si jengine Mwenyezi Mungu ameuhusisha uso katika kutaja pindi aliposema mimman aslama wajhahu, kushinda yule aliyesalimisha kuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu. Ameutaja uso hapa bidhikri liannahu ashraful a'dha, kwa sababu huo uso ndicho kiungo kitukufu mno, na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumkubalia yoyote kupewa cheo kwa kiungo hiki isipokuwa yeye. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya sijda, akaitoa asujudiwe nani? Yeye. Kwa hivyo kiungo kitukufu mno kwa mwanadamu ni uso, na Mwenyezi Mungu akakikatalia kiungo hiki kuabudiwa yoyote au kupewa sharafu yoyote kwa kiungo hiki isipokuwa yeye. Pindi aliposema la tasjudu lishamsi, musisujudie Jua. Na sijda ni nini? Ni bapa la uso. Wala lilqamari, wala msisujudie mwezi. Wasjudu, lakini sujudini lillah, kumsujudia Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqahunna, ameziumba hizo jua, mwezi, nyota na vinginevyo. Lillahi alladhi khalaqahunna, Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi ni wenye kumwabudu yeye. Ikiwa ni kweli mwamwabudu Mwenyezi Mungu, basi nyuso zenu zisipomoke kumsujudia yoyote. Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama ilivyokuja katika hadithi, lau ningelikuwa ni mwenye kuamrisha mtu kumsujudia mtu mwingine, ningelimuamrisha mke kumsujudia mume. Kwa hivyo jambo la sijda ni sijda ambayo haiwezekani kutolewa kupewa kiumbe, haiwezekani. Sijda ni ya nani? Ni ya Mola. Na ili kukata haya yasiwe marefu baadaye, isije ikawa tutakwenda kusema kule kwa Yusuf alayhi salam ya kuwa warafaa abawaihi ala al-arsh, wakawainua wazazi wake kuwaweka katika kile kiti cha enzi, kisha wao wakamwekea sijda. La, ni sijda ya heshima, si sijda ya ibada. Kwa hivyo kwa ufupi ya shaisha haya, twende mbele. Sasa hapa wamesema wanavyoni, Mungu kataja uso kwa kuwa ndicho kiungo kitukufu mno na ndicho kiungo mahsusi ambacho kina utukufu kwa mwanadamu. Fa idha nkada lillah, mwanadamu ikiwa ataelekea na kufuata kwa uso wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad inqada lahu jami'ul a'dha, na viungo vyote vitafuata. Liannaha, kwa sababu hivyo viungo tabi'atun lahu, ni zenye kufuata huo uso. Angalia wewe ulipoambiwa kusujudu, jitazame wewe mwanadamu unaposujudu, ni kiungo gani kinakuwa mbele? Ni uso. Na vingine vinafuata. Sasa kwa shekeli hii ambayo wewe unayo katika kusujudu kwako na katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mengine yote, ikiwa uso wako umemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na viungo vilivyobakia vitakuwa sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu asema wattabi' millata Ibrahima, katika hii aya, na ufuate mila ya Ibrahim, ay ittabi' dina Ibrahim, ewe Muhammad fuata dini ya Ibrahim, hala kaunihi mutbi' au mutba, kwa kuwa kwake Ibrahim yeye ni mwenye kufuata, amemfuata Mwenyezi Mungu na yeye ni mwenye kufuata mitume waliokuja kabla yake, wamefuata mila yake. Mailan anil adyani albatila, mfuate Ibrahimu kwa kuwa yeye amezikataa dini za batil, ila dini alhaqi, kwenda katika dini ya haki, huwa alislam, nao ni Islam. Na jana tulieleza dini alhaqi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa dini alhaq. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu akamfanya Ibrahim ni Khalil. Khalil, kuambiwa mtu ni Khalil huwa amepata cheo kikubwa cha urafiki. Ay ja'alahu safwa, Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim kuwa ndiye chaguo lake, lahu, kwake yeye, wa khassahu likaramat, na akamuhusisha kwa karama nyingi sana. Wa faidatu jumla, na faida ya jumla ya maneno haya ndani ya aya hii, taakidu wujubu ittibai millati, hii ni kutiliwa nguvu kuwa ni lazima tufuate mila yake Ibrahim. Min au man Ibrahim ambaye balagha fina zulfa, alifika katika cheo chake, cheo cha zulfa. Kuwa zulfa mtu ni kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alipoitwa Khalila ni kwamba Mwenyezi Mungu amemweka karibu sana, amemweka Ibrahim kuwa karibu sana naye. Fala tad'u fihi zulfa inda Allah anna ittikhadhahu khalilan kana jadiran bi an yattabi'a millatahu, imekuwa ni uwazi na ni la karibu zaidi ili afuate mila yake. Qala Thalaba, amesema Thalaba, innama summiya al-khalil khalilan lianna mahabbatahu tatahallalu fil qalb au tahallala fil qalb. Ibrahim ameitwa Khalil kwa sababu mapenzi yake yalipenya yakaingia katika moyo, yani mapenzi ya Mungu yalipenya yakaingia katika moyo wa Ibrahim. Fala tada, mapenzi yaliyoingia kwa Ibrahimu ya Mwenyezi Mungu hayaachi fihi, katika huo moyo wa Ibrahim, khalalan, hauachi nafasi wala taksira, illa malaathu, isipokuwa hujaza. Yani ni kwamba kuambiwa sisi katika moyo wa Ibrahim namna yalivyojaa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hakuna nafasi ya mughafala ya kumsahau Mwenyezi Mungu, wala hakuna nafasi ya kukipenda kingine chochote. Ndio pale jana tukasema kuwa hakutaka msaada wowote kwa nani? Jibril. Hakutaka, na amekuja mwenyewe Jibril, lakini amwambia ikiwa kwako la, ikiwa kwa Mwenyezi Mungu ndio. Ni kwamba katika moyo wake namna yalivyojaa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakuna nafasi ya mwingine. Na mtu akimpenda kweli Mwenyezi Mungu, yakijaa mapenzi hakuingii nafasi ya kukipenda kingine. Ndipo Sheikh Ibn Baz akawahi kusema katika aya inayosema minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, na miongoni mwa watu kuna wanaowafanya wasiokuwa Mwenyezi Mungu kuwafanya ni miungu, yani masanamu. Yuhibbunahum, wanawapenda hao masanamu, kahubbillahi, kama kumpenda Mwenyezi Mungu. Ibn Baz aliwahi kusema kuwa hapa kulipotajwa kwa hubbillahi kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu, asema la, hayawezi kuwa hubbullah, kwa sababu aya ukiangalia mbele inasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini wana mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hawana nafasi ya kupenya mapenzi ya wengine yakaachwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndivyo Ibrahim Alivyokuwa na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo ikaja katika hadithi iliyopokewa na Hakim katika juzuu ya pili, ukenda ukurasa wa 550, na vile vile akaisahihisha ikitokana na Jundubi, asema annahu samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa yeye alimsikia Mtume rehma na amani zimshikie anasema, inna Allaha ittakhadha Ibrahima, inna Allaha ittakhadhani khalila, hakika Mwenyezi Mungu amenifanya mimi kuwa ni rafiki yake kipenzi cha mwisho kabisa. Kama ittakhadha Ibrahima khalila, kama alivyomfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi. Kwa hivyo alivyomfanya Ibrahim, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyonifanya mimi. Qala ta'ala, na hadithi hii vile vile imepokewa na Muslim, huku Hakim ameitaja katika Mustadrak yake na Muslim naye akaitaja ikiwa nambari 532. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu Nabii Allah Yusuf, ili tuone namna ambavyo sisi twafaa tuwe kwa Ibrahim ambaye hakuwa na mila ya Kiyahudi wala ya Kinasara. Yusuf aliwaambia wale mabwana waliokuwa wamuuliza kuhusu ndoto yao ili awataawilie, akawaambia baadaye, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, hakika mimi nimeacha mila ya kaumu ambayo haimwamini Mwenyezi Mungu. Kina nani? Wale waliodai kuwa Ibrahimu yuko katika mila yao, Wayahudi, na Yusuf ni katika Bani Israili, hawa ni watu wake, lakini kwa kuwa wako njia panda, njia iliyopotoka, awaambia wale ambao uko nao jela, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati kafirun, tena wao akhira ni makafiri. Wattaba'tu, na nikafuata mila fulani nimeiacha ya wasomwamini Mungu, nikaifuata millata abai, mila ya mababa zangu na mababu zangu, Ibrahim ya Ibrahim, wa Ishaq na Ishaq, wa Yaquba na Yaqub. Ma kana lana, haikuwa kwetu sisi maashiru al-anbiya. Ndani ya jela ayasema maneno haya Yusuf, haipaswi kwetu sisi mitume an nushrika billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, min shay'in, na kitu chochote. Dhalika min fadlillahi alaina, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi mitume, tuwe hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Wa ala nnas, na ni fadhila kwa watu ikiwa wao wataiacha mila ya ushirikina na wafuate mila ya mababa zao au baba yao Ibrahim, hapo watakuwa wao wamezipata fadhila za Mwenyezi Mungu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi hawajui. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kul, amwambia Mtume Muhammad, sema ewe Muhammad, kul, sema, kul annani hadani rabbi, sema ewe Muhammad ya kuwa Mwenyezi Mungu ameniongoza mimi ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyoka, dinan qiyaman, ambayo ni dini ya msimamo, millata Ibrahima hanifan, ambayo ni mila ya Ibrahim, wama kana minal mushrikina, hakuwa ni katika washirikina. Qul inna salati, kisha uendelee kusema ewe Muhammad. Iangalie mila ya Ibrahim sasa, aieleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo si mila ya Kiyahudi. Aieleza, sema ewe Muhammad, inna salati, hakika ya sala yangu, wa nusuki, na ibada yangu ya kuchinja, wa mahyaya, na kuwa hai kwangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Kwa hivyo Ibrahim kuchinja kwake alichinja kwa ajili ya Allah, ibada yake alikuwa akifanya kwa ajili ya Allah, kuhuika kwake ilikuwa ni kwa ajili ya Allah. Angalia zile aya zilizokuwa zinatuambia Ibrahim aeleza, wa idha maridtu fahuwa yashfi wa huwa alladhi yumituni thumma yuhyi. Kwa hivyo kama alivyosema kule Ibrahim, na huko Mtume Muhammad ataja yumituni thumma yuhyi, hapa wa Mtume Muhammad ambiwa sema wa mahyaya wa mamati, na kuhuika kwangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika lahu, hana mshirika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana mshirika wake. Wa bidhalika, na kwa hilo sema ewe Muhammad, umirtu, nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye wa kwanza katika Waislamu, na mimi ndiye wa kwanza katika Waislamu. Mtume Muhammad aambiwa aseme maneno haya. Lamma bayyana subhana, alipobaini Mwenyezi Mungu aliyetakasika, anna al-kuffar tafarraqu, kuwa makafiri walitengana, wakawa vipote vipote, wakawa adiana mukhtalifa, dini tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watahazzabu, na wakawa makundi, ahzaban, makundi mengi. Amara rasulahu, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake, an yaqula lahum, awaambie wao, arshidu bima auhahu ilayya Allah, chukueni uongofu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniletea wahi kuhusu Nabii Allah Ibrahim. Huwa milla Ibrahim, nayo ni milla ya Ibrahim alayhi salam, ad-dinu al-mustaqim, ambayo ni dini ya msimamo. Tulitaja jana misimamo yake mpaka akaitwa umma. Na Mtume Muhammad alikuwa na misimamo yake, na ndipo akawa na ushindi. Almustaqim la iwaja fihi, haina upotofu. Wa fihi raddun, na hapa basi kuna raddi katika aya nyingine ambayo pia imemalizikia wa makana minal mushrikin, raddun ala al-kuffar, wanarudiwa makafiri wa Kikureshi. Sasa kule wamerudiwa Wayahudi Wanasara, hapa wanarudiwa makafiri wa Kikureshi. Liannahum, kwa sababu wao yazumuna anna dina Ibrahim, wanadai kuwa dini ya Ibrahim hiyo ni dini ya Ibrahim. Yani hayo wanayoyafanya hao makafiri sasa wanaabudu Lata na Uzza, pia na wao wanaamini kuwa wanafuata dini ya Ibrahim kama Mayahudi. Na ukiangalia mengine hayaingia hata akilini. Chukua mfano mmoja, hija iliyoanzishwa na Ibrahimu, iliyokuwa ikifanywa na Ibrahim, iliyokuwa imetangazwa na Ibrahim. Ibrahim alipewa amri na Mwenyezi Mungu kuitangaza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuata mila hii. Lakini angalia walivyofanya mushirikina, ndivyo ilivyokuwa mila ya Ibrahim. Ni kweli iko tawafu, ni kweli kuna saa. Wao katika kuitukuza nyumba ya Mwenyezi Mungu walikwenda kinyume. Mwenyezi Mungu amwambia Ibrahim na Ismail, antahira baitiya litaifina walakifina waruk'i sujud, muitahirishe nyumba yangu kwa wenye kutufu na wenye kufanya itikafu na wenye kusali kwa ufupi, yani rukai sujud, wenye kusali. Wao wakasema hii ni nyumba tukufu mno, kwa hivyo tuipe sharafu ya hali ya juu.
Sasa katika sharafu lazima isikurubie haramu yoyote. Angalia dini ya akili za watu. Dini ya akili za watu siku zote huwa na majongo. Wakasema ikiwa tusiguse haramu hii nyumba, hatuwezi kujua, lazima tuhakikishe tumefika katika hii nyumba hakuna kitu chochote kilichotuambata katika mwili wetu. Haikiwa hakuna kitu chochote kitakachoambata katika mwili wetu, ina maana lazima tuje katika Al-Kaaba uchi. Ndipo ikawa katika akili zao kila anayekwenda kufanya tawafu ili awe amekwenda pale hana kitu ambacho cha haramu kimegusa mwili wake, basi aende akafanye tawafu usiku akiwa tuputupu. Hakuna dini ya kufanywa tuputupu. Hatuamweni tufanye tawafu. Kuna wengine watakuwa wako nyuma tuangalia wenzao, hatuwafanya tawafu. Sasa ni dini ya akili, si dini ya Mungu. Wakapima katika akili zao ati isiguse haramu pale na amali zao zikubaliwe. Kwa hivyo watufu pasina nguo. Kutakuwa na ibada tena jamani? Hakuna cha ibada. Sasa hili la ibada la kusema wao wamwiga Ibrahim alayhi salam. Sasa ndiyo maana ya maneno haya tunayoambiwa ya kuwa yeye hawa makufar wanadai kwamba hii ndiyo mila ya Ibrahim na ndiyo dini ya msimamo ya Ibrahim. Kweli hija ni dini ya Ibrahim, lakini haikuwa kwa mpangilio ya kufanywa tawafu uchi, wala Ibrahim hakuyafanyia masanamu. Kwa nini wao wanaitukuza Al-Kaaba iliyosimamishwa na Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail, kisha wakaleta masanamu? Kwa hivyo wakidai kwamba na wao mushrikuna ni wafuasi wa Ibrahim, hii aya kipande chake cha mwisho inaeleza wazi kuwa wama kana minal mushrikina, hakuwa katika mushrikina, wa nyinyi makureshi washirikina hamuko katika mila ya Ibrahim, wala Ibrahim hafanani na nyinyi. Fa akhbara subhanahu wa ta'ala lam yakun, ya kuwa Ibrahim hakuwa mimman ya'budu al-asnama, ni miongoni mwa wale wenye kuabudu masanamu. Nyinyi mushrikuna munaabudu masanamu nyinyi makureshi. Na hata sisi twaweza kujiita kwamba tunafanya hayo, tunafuata mila ya Ibrahim, tukajipata tuna baadhi ya mambo hayamo katika mila ya Ibrahim. Hutakuwa mfuasi wa Ibrahim. Ibrahim mila yake ni ya Kiislamu, mila ya kukimbia dini za batil ili kuelekea katika dini za haki, nayo ni dini ya Uislamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin, aliyewaita Waislamu yeye ndiye ametuita sisi kwa jina hili. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba haya tunayoyafanya yana msingi, na Ibrahim ndiye msingi wetu katika mila kama hii. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mila ya dini za Kiyahudi na atuweke katika mila ya dini ya Ibrahim alayhi salam. Ikiwa kuna swali kwa tuliyozungumza, tunatoa nafasi.